Shukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Karim Mandonga Mtukazi, ni bondia wa kulipwa nchini Tanzania. E bwana, namshukuru Mungu katika changamoto nilizokutana nazo katika maisha yangu na mpaka sasa hapa nilipofikia. E bwana, mimi nilitoka Tanzania nikaenda kucheza pambano taifa lingine nchini Kenya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, Kenya nikafika salama, nikafika salama Kenya juu ya pambano langu. Nakumbuka kabla sijatoka Tanzania, kuna wakati ambao nilipata ahadi kutoka kwa mkurugenzi Dick Sound. Aliweza kunieleza Karim Mandonga Mtukazi ni bondia pekee ambayo unaonipa burudani kusababisha mpaka mimi kunishawishi kuupenda mchezo wa boxing. Kwa kweli siku hiyo naongea na bosi, nilimwambia bosi, bwana, mimi nimepata mechi nje ya nchi, naenda kucheza kwa mara ya kwanza, naenda kucheza nchini Kenya. Bosi akasema, Mandonga Mtu Kazi, mimi kweli nafurahi na michezo yako ya boxing, lakini Mandonga unachoniangusha kitu kimoja. Mandonga, inakuwaje wewe kila unakuwa maneno mengi, ukifika kwenye mchezo wa ngumi unapigwa, ukipigwa bado tena baadaye unakuja wewe bado mbabe tena wewe eh? Ni mtu mwenye ujasiri wa pekee sana. Kwa hiyo mimi nataka nikuahidi kitu leo Mandonga, ukitoka Tanzania hapa unaenda kupigana Kenya, naomba nchini Kenya upambane kwa juhudi zote, ulipiganie taifa. Jua kabisa Tanzania kuna bosi anaitwa Dick Sound ambao kakuahidi atakuja kukupa gari ya maisha yako ya kutembelea wewe, kupunguza mizunguko ya mjini hapa, mara nichukue kibajaji, mara nimekodi Uber, sio nini, hizi biashara bosi aishasikanseli. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu alinipa uwezo mkubwa, alinipa furaha kubwa kucheza mechi kama nikiwa Tanzania. Nilitangaza ngumi yangu ya kigeni ikitoka Ukraine, hii ngumi kwenye mlipuko wa mabomu ambayo imezaliwa inaitwa Sugunyo. Hii ngumi ya Sugunyo nilitangaza kwamba nitaipeleka kwa Daniel Wanyonyi nchini Kenya, lakini leo Mungu akaleta wepesi, Daniel Wanyonyi kweli tumefika Kenya na nikaweza kutangaza ushindi kwa TKO. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua alionipa kwa taifa langu la Tanzania kunipigania Mandonga Mtukazi kwenda taifa la watu kwenda kushinda. Ni mechi yangu ya kwanza katika dunia kucheza mechi ambayo ya kuonyesha maajabu, mechi ya kuimbiwa nyimbo ya taifa. E bwana, moyo wangu ulisikitika kiasi kwamba machozi yalikuwa yanadondoka kwa kuona tukio hili lilonikuta ni kubwa. Asubuhi ya leo brother Dick Sound akanipigia simu, Mandonga uko wapi? Nikamwambia niko hotelini. Aya, nakuomba ahadi yangu imekamilika. Namshukuru Mungu umefika Tanzania na ushindi umetuletea. Sasa nataka uje ofisini kwangu Magomeni ili nikukabidhi gari yako. Ndoto yako Mandonga uikamilishe leo, uache biashara ya kukodi vibajaji na kutembelea Uber. Sasa natembelea chuma ya Mandonga Mtu Kazi.
Kwa majina naitwa Dickson almaarufu wa Dick Sound, ni mmiliki wa Dick Sound Mall. Mandonga ni mtu ambaye hakuwa kwanza ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye nilikuwa naona zile hamasa zake, juhudi zake wakati akiwa anafanya zile harakati zake, lakini kwanza nikaamini kwamba ni mtu wa design gani ambaye anapigwa, lakini bado yeye aamini kama anapigwa, na muda mwingi anajiamini wakati akiwa jukwani anapigwa. Sasa nikamwambia bwana, hebu naomba nikuone. Kweli akaja ofisini, tukakaa tukaongea, ndio tukaanza kujuana. Basi baadaye akaniambia bwana tajiri, nimepata pambano huko Kenya. Nikamwambia linakuwaje ile? Anasema kanipa mwongo wangu. Nikamwambia basi kwanza chukua hiki, nenda kwanza kafanye huko, lakini mimi nakuahidi ukiweza kuliwakilisha taifa vizuri, naweza nikakupa zawadi ya gari. Akasema kweli? Nikamwambia wewe niletee ushindi tu, swala la gari niachie mimi. Kweli kule kule kwanza zikatembea clip kashapigwa. Nikamwambia sasa mkubwa umeshaniangusha. Akasema hizo za uongo, mimi ndio nataka nipande. Nikamwambia basi sawa, mimi nangoja. Kweli bwana, kufika mida saa ngapi? Akasema bwana mimi nimemaliza. Kweli gari yake nilikuwa ni kweli nilikuwa na nia kuiandaa nikaanza kuishonea siti nini, nikamwambia sasa nimeshaiandaa gari ije kupokea kabisa. Kweli amefika, akasema, nikamwambia chuma kipo hapo. Akasema nashukuru sana kwa sababu ndo gari yangu ya kwanza kuimiliki. Haya mambo ya unyonge unyonge, kutembea na Uber, bajaji, bodaboda zinaishia hapa. Ngame sasa unaenda gym, unaenda mazoezi na kocha yako na meneja yako, mpo na gari lenu hivyo. Unajua vijana tunatakiwa tuwasupport wenyewe, kwa sababu leo anafanya vizuri, unawezekana tukamvunja moyo, kwa sababu kama hivi saizi nimempa juhudi, kesho akiwa na pambano lingine, mwingine akimwahidi kitu kingine anazidi kuwa na moyo kwamba hivyo hela tu zile za mapambano haziwezi kumtoa mtu nafasi moja kwenda nyingine. Kwa wadau tunatakiwa tusupport hivi vitu.
Gari ni aina ya Nadia. Na kwa nini Mandonga? Mandonga kwa sababu ni mtu ambaye mimi kwanza napenda mtu asiyokata tamaa. Unajua ukiwa unakatishwa tamaa, unajua maana ukipigwa afu watu wanakucheka, tayari wanakukatisha tamaa. Lakini yeye aamini kwenye kuchekwa, yeye anaamini kwamba yani mimi naweza. Unaona kama sasa hizi ameanza kuleta mabadiliko sasa, anaanza kuperform vizuri, anaanza kushinda sasa. Kwa hiyo anashinda kutokana na zile juhudi ambazo sisi sasa tunaenda naye kwamba ulikuwa unashindwa unashindwa, sasa anatuonyesha kwamba nashindwa. Kwa hiyo mtu ukiona unamkatisha mapema tamaa, anaweza akawa ni mzuri lakini asifanye vizuri kutokana na kukatishwa tamaa. Ila Mandonga alikuwa anajiamini yeye mwenyewe, ndio nilichompendea. Yani yeye anajiamini, yani anapigwa hadi akishuka chini watu wanamcheka, lakini anasema hivi, yani yule nikipata bahati ya kupewa tena nampiga wakati ashapigwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ana moyo. Ndio maana natamani kuone, nijue ni mtu mwenye akili ipi ambayo unaweza kuwa unapigwa lakini bado una juhudi. Kwa hiyo alikuwa anaamini ya hiki anachokifanya, ndio maana hadi leo kinampa matokeo mazuri kama hivi, kwa sababu kuna wengi ambao wamepigana hapa na wameshinda vizuri toka anaanza anashinda hadi anashinda, lakini hajawahi kutuletea sifa aliyotuletea yeye. Hiyo mimi unajua hii ni zawadi. Kwa hiyo mimi nampa kama zawadi. Ubalozi sio kitu ambacho tumekiamua, ila mimi nimeamua kumpa kama zawadi. Yaani zawadi haina kwamba kuna kitu nataka kulipwa kutoka kwa yeye. Ila mimi nimeamua kumpa zawadi kama nilivyomwahidi kwamba nataka mimi ushinde. Yaani ukinipa matokeo mazuri ya kushinda, mimi nitakupa zawadi ya gari, na sio kwamba nitakupa kwamba nini au nataka, hapana. Yaani nitakupa zawadi kwa moyo mmoja. Akasema kweli. Na hata ndio maana hata tulitaniana kwenye message, nikamwambia bwana tayari umeshapigwa sasa. Akasema hapana bwana, hii uongo. Kwa hiyo hiyo haihusiani katika mambo, ila zaidi ya hata gari nikimkabidhi ana jukumu kwenda kuitengeneza popote, kwa sababu tayari ni mali yake. Ila kama naweza kwa bado naweza nikaitengeneza mimi sawa, ila ni mali yake, kwa sababu kwenye mali yake anaweza kufanya chochote anachotaka.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mandonga Mtu Kazi leo kakanyaga nyumbani Tanzania, ahadi ya bosi wangu Dick Sound, yani Dick Masaundi, yani Masaundi nikisema ni mengi. E bwana, huu wakati wangu na mimi sasa sio kutembea kwa miguu. Miguu ninapotembea nayo labda niende uani tu kujisaidia, lakini sio miguu naitembelea tena kwenda sehemu nyingine. Sasa hivi natembelea chopa ni hii hapa, na kama unavyoona picha hapa imewekwa na boss ya Mandonga Mtu Kazi. Hiyo ni habari ya mjini.
Mandonga, unajua kuendesha gari lakini
Ai bwana, sio gari tu mzee. Mimi chombo chochote unachokiona katika dunia hii bwana nakiendesha.
una leseni?
Yaani sio leseni na zaidi ya maleseni. Kwa sababu mimi mwenyewe wanasema hivi, kazi ni kipimo cha utu. Mandonga ni kitambulisho cha taifa cha Tanzania. Ya, mimi leseni nazo mzee.
Tayari, safi sana.
Na jembe hapa, sio nakaa kizembezembe yani.
Oh, mbona inaonekana mpya Mandonga hii?
Ya. Inaonekana mpya kwa sababu professional lazima upewe vitu vipya. Kama leo napewa gari mpya hii. Ya.
Sasa unawaambiaje mabondia wengine?
Nachosema kikubwa mno, sisi wana sports au wana michezo tunaomba sana support kwa mapromota, wakurugenzi wenye uwezo, wanauweza kama kuwa na bwana Dick Sound. Tunaomba watu wengi watupe support katika michezo yetu ya boxing, michezo ya mipira, mashindano ya magari, ya baskeli, michezo ya aina mbalimbali. Tunaomba mapromota, wadhamini wajitokeze kwa wingi waweze kutupa support.
Adiki, una lolote sasa? Umeshamkabidhi gari, tusikie maneno yako.
Mimi sina lolote zaidi ya kusema kwamba na waambia au na washauri wadau tofauti tofauti. Mtu yote anaonyesha jitihada na juhudi kwenye kile anachokifanya, tujaribu kuwapa support, kwa sababu na yeye anapata moyo wa kuweza kufika mbali, ya kufika malengo yake. Ndio hicho tu.
Oya bwana Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi bwana, ndoto yangu imekamilika. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mandonga Mtu Kazi sasa nimekuja kivingine. Bwana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniunganisha na mtu kama kuitwa Dick Sound. Yaani Dick Masound nimemkubali, nimemappreciate mkurugenzi. Mungu azidi kumweka duniani. Bwana leo ndoto yangu ya ajabu sana. Mandonga anamiliki usafiri, Mandonga anakuwa na gari ya kila aina ya kuonyesha maajabu. Bwana, ndoto yangu imekamilika. Leo naonyesha mambo ya maajabu. Kwanza bwana nashukuru sana. Mungu ambariki Dick Sound. Napata kadi, napata.